Karibu zako mezani uweze kufurahia burudani za kutosha kutoka Azam TV. Ni muda wa Ngenga na Samson Charles huyu hapa kwenye Ngenga za Siasa.
Hizi ni ngenga za siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Wapiga ngenga za siasa kule CCM wamekuwa wakiwatuhumu wapiga ngenga za siasa kule upinzani ya kwamba wanapinga kila kitu. Na wapinzani, taarifa ndio hiyo bwana, mnasemekana mnapinga kila kitu. Hiyo imekaa vipi? Karibu sana katika hizi ngenga za siasa, na hapa studio ninao wapiga ngenga. Kumbuka haya ni maoni yao na sio msimamo wa kipindi hiki. Na kunako CCM, karibu sana majina.
Nashukuru sana. Naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Milenia 3 kata ya Kimara.
Asante sana. Kunako CUF, karibu sana.
Asante sana. Naitwa Yusuf Mbungiro, ni naibu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi CUF Taifa.
Ya, bwana, huko kwa hiyo huko CCM Pamba, tupe hii hoja namna wapinzani mnavyowaona wapinzani katika miradi inayofanywa maendeleo ya CCM na wao kupinga kila kitu.
Kwanza nataka nijenge msingi wa hoja hii. Kwanza naunga mkono hoja kwamba wapinzani wamekuwa wakipinga karibia kila kitu kinachofanywa na serikali ndani ya nchi hii. Na najenga msingi kwa nini wanapinga kila kitu. Nataka niwaeleze Watanzania waelewe kwa nini wapinzani wanapinga kila kitu na kwa nini CCM tunasema jambo hili wazi wazi mbele ya umma. Kwanza, ili uwe chama cha siasa ni sharti uwe na kitu kinaitwa falsafa. Muda mwingine wanaita creed, imani ya kisiasa. Muda mwingine wanaita itikadi, namna vyama hivi vinavyoendeshwa. Ukikosa hicho unakosa uhalali wa kuwa chama cha siasa bora. Kwa sababu gani?
Moja kwa moja Pamba, moja kati ya swala ambalo umewahi kuwasikia wapinzani wakipinga ukashangaa sana,
Kwa sababu naam, yako mengi sana. Kwa mfano kwenye masuala ya kimaendeleo watu wamekuwa wakipinga. Wakati fulani tulipokuwa tunajenga miundombinu ya barabara, wanaibuka watu wanasema watu watakula barabara. Wakati fulani tunajenga miundombinu ya shule, wanaibuka watu wanasema sisi tunahitaji majengo.
kununua ndege,
Muda mwingine wanasema tunajenga majengo ya hospitali nchi nzima, wanaibuka watu wanasema tunataka bima ya afya, utakwenda kutibiwa chini ya mti. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunazungumza mambo haya ambayo yameendelea kutokea ndani ya nchi yetu, na ninasema hivi, kwa nini wanapinga kila kitu? Kwa sababu ni vyama visivyo na falsafa, ni vyama visivyo na imani ya kisiasa, havina mwelekeo wa wapi vinaelekea. Unapokuwa na hivi vitu nimekutajia, creed, falsafa, itikadi, unajua unakwenda wapi, unatoa sera mbadala.
pasi mpira.
Wakati wanapinga mambo haya hawaelezi sera mbadala.
Bwana, mbona unamwangalia kama unatamani kummeza? Ndivyo hivyo Mbugiro, mnapinga kila kitu. Hii imekaje?
Moja kati ya matatizo makubwa sana ambayo tunayo kwenye nchi yetu ni pamoja na hila na uchafuzi wa matamko ambayo yamekuwa yakitolewa na vyama vya siasa. Chama cha Mapinduzi ni mahodari sana kwenye suala la propaganda, na propaganda ni moja kati ya mambo muhimu sana ambayo Chama cha Mapinduzi wamebobea na wamekuwa wakisafirisha watu wao kwenda kuwasomesha.
Du.
Wanakwenda kusoma, wakati wanakwenda China, wanakwenda, yani sio kama walikwenda kuangalia maendeleo ya nchi, walikuwa wanakwenda kutengeneza namna ya kuweza kuwashughulikia vyama vingine vya siasa.
Ya China.
Kwa hiyo hizi propaganda ndizo ambazo zinapelekwa kwa wananchi ili wafahamu kwamba vyama vya upinzani ni tatizo. Kwa mfano, hata nitoe mfano propaganda za Chama cha Mapinduzi. Wakati vyama vya siasa vimerejeshwa tena mwaka 1992, Chama cha Mapinduzi kwa kutumia vyombo mbalimbali walikuwa wanawaambia Watanzania, vyama vya siasa vikiwa vingi taifa letu litakuwa kwenye vita.
Du.
Na kwa wakati ule tulikuwa tunaona vita vya Rwanda, wakawa wanatuambia mnaona hao ni kwa sababu ya vyama vingi.
I say.
Ni kwa sababu ya vyama vingi. Kwa hiyo Watanzania wakiona yale mamilioni ya watu wamekufa, wapo kwenye madimbu ya maji, wanasema la la la, kuunga mkono vyama vya siasa ni tatizo. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi kubwa sana kuelimisha umma wa Tanzania kuweza kutambua nini maana ya vyama vya siasa. Na sisi hatupingi kila kitu.
Kila kitu.
Hiyo sio kweli.
Kwa sababu kuna mambo ambayo sisi tunayasema, tukichukua nchi tunaenda kuyafanya. Yatakapokuwa yanafanywa, yakifanywa kwa uzuri, lazima tusapoti kwamba mambo yamefanywa kwa uzuri.
Mmeshawahi kutoa maoni gani Mbugiro mkashangaa CCM wanasema mmepinga?
Ni kweli kabisa. Chama cha Mapinduzi tulipowaambia mwenyekiti wetu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alipokuwa anasema chama cha CUF kikichukua nchi tutahakikisha kila kata inakuwa na shule ya sekondari na elimu kwa mtoto wa Kitanzania itakuwa ni bure kuanzia shule ya msingi mpaka anapofika kwenye elimu ya juu.
Bure.
Chama cha Mapinduzi wakatoka hadharani wakasema hilo haliwezekani, na wakaja wakasema huyo ni Profesa Uchwala.
Wao ndo wakapinga kila kitu.
Wakapinga kweli kweli. Kwa hiyo wanaopinga maendeleo kwenye nchi yetu ni Chama cha Mapinduzi. Hao ndio wapingaji, lakini sisi ndio watu ambao tunapambana kupigania maendeleo ya
Makubwa.
Haya, haya.
Watanzania. Labda nikutolee tu mfano mzuri. Kwenye hili la shule za sekondari, marehemu Lowassa alipokuwa waziri mkuu akaja nalo hili la shule za kata.
Ndio.
Hili ni jambo ambalo lilikuwa limeanzishwa na chama cha CUF.
CUF
Na sisi tungepewa nafasi ya kuongoza nchi, tungelifanya jambo hili kwa ubora wa hali ya juu, sio kama ambavyo Chama cha Mapinduzi.
Kuliko alivyofanya sasa hivi.
Chama cha Mapinduzi wameweka majengo, hawajaweka huduma ya elimu mle shuleni. Kwa hiyo shule za sekondari za kata za Tanzania ni vituo vya kuongezea umri wa watoto wetu ili wapate kwenda kuza.
Ndio ile watu wakaitana kayumba sijui watu bwana.
Wanajazana kule, hamna elimu inayopatikana.
Asante. Sasa kwanza
Mtoto wa sekondari anayesoma kidato cha 4 hawezi kuongea Kiingereza cha darasa la 7.
Makubwa.
Kwa hiyo ni matatizo ambayo sisi tulikuwa tunataka tuyashughulikie.
Pasi mpira hapa.
nasikitika kwamba tumekuwa na wasomi nchi hii ambayo wanafikiri kuongea Kiingereza ni kigezo cha elimu. Ni mawazo ya zamani sana na ya utumwa mkubwa ambao watu wetu bado wanayo kichwani, hasa hawa wenzetu wapinzani. Wakati nchi yetu serikali ya CCM inaweka mipango mikubwa ya namna nchi yetu itakavyoeneza Kiswahili katika nchi na nchi jirani, bado kuna watu wanaendelea kushikilia kwamba ujuzi wa Kiingereza ndio uelevu wa akili kwa watoto wetu.
Kiingereza. Alianzia eti pale mnajaza wanafunzi wengi madarasani bila huduma.
Wakati haya ya kupinga huduma za kijamii tunayoyasema ndiyo haya ambayo watoto wakisoma chini ya miti wanatukana, lakini wakijengewa mashule anaibuka mtu anasema yamejengwa majengo. Kwani ulitaka tujenge nini? Tumejenga ndiyo majengo ya shule, unanielewa vizuri.
Hebu alijibu hilo. Umeelewa Mbugiro?
Lakini wakati anafikiria, nataka niseme, ameeleza kwamba CCM ndio wapinga maendeleo. Hii ni hoja dhaifu sana, kwa sababu CCM ndio watekeleza maendeleo. Hapa nina taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mpe ashike. Mpe ashike kidogo.
Nitampa wakati yeye anaendelea kusema ndani ya CCM hatutekelezi kwenye barabara peke yake. Tumejenga ujenzi wa barabara ya Mji Mwema Kimbiji 100% ndani ya mkoa wa Dar es Salaam pekee, unanielewa vizuri.
Bwana andika Mbugiro, unajua huyu jamaa ana fact sana.
Tumejenga barabara ya Kibada Mwasonga 100%, bilioni 1.9 zimetumika pale. Tumejenga upanuzi wa barabara ya Mwai Kibaki 100% toka tulipopewa nchi hii 2020, unanielewa vizuri.
Na kusoma.
Tumejenga madaraja makubwa Kigongo Busisi, ukiwa unakwenda Morogoro hivi kuna daraja kule tumelijenga. Tanzanite Bridge limejengwa kipindi cha mwaka 2020 kuja 24.
Na haya wanayapinga
Katika kipindi hiki ambako watu wanatuambia serikali ya CCM haifanyi maendeleo, ndicho kipindi ambacho tunafanya upanuzi wa barabara ya kipande cha Ubungo kwenda Mbezi, na nyinyi mnafahamu foleni kubwa iliyoko pale, na sasa hivi mkandarasi yuko site, unanielewa vizuri. Katika mazingira kama hayo, tunawaambia wapinzani kwamba wanalo la kujifunza wakati wanakosoa. Cha kwanza tunataka sera mbadala. Tunataka nini?
Sera mbadala.
Sera mbadala ili uwe chama cha upinzani chenye nguvu. Mimi nitamuuliza mwenzangu wa CUF, CUF ana sera gani mbadala? Nini kilifanya CUF isiwe chama kikuu cha upinzani wakati iliwahi kuwa hivyo hapo awali?
Unaona jicho analokuangalia?
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Msimamo, mtizamo wa kipindi wala kituo. Asante kwa kuendelea kukaa pamoja na sisi. Nikukumbushe tu itakapofika saa 3 kamili usiku hii leo Jumanne, yatakuwepo mambo mengi sana yatajadiliwa. Unafahamu kwamba mwishoni mwa wiki hii tuliadhimisha siku ya wanawake duniani. Sasa baada ya kuadhimisha kwa siku ya wanawake duniani Jumamosi ya Machi 8, 2025, mambo mengi sana yamezungumzwa ili kuhakikisha kwamba mwanamke anapata fursa zilizopo katika maeneo yote kwa dhana ile ile ya 50 kwa 50. Sasa mjadala wa Jumanne hii utaangazia kwa kina, je, dhana ya 50 kwa 50 inaeleweka? Watu wanaelewa 50 kwa 50 au ndo kama Mheshimiwa Rais alivyosema 50 kwa 50 wakati mwingine haiendi kwenye wewe kuwa mke au wewe kuwa mume, wewe kuwa mwanamke na yule kuwa mwanaume. Sasa watu kwenye jamii wanaelewa, wanajua 50 kwa 50 ni nini, ina apply vipi, wapi ndio mipaka yake, wapi haifiki. Hayo yote yatajadiliwa kwenye mjadala leo na Exaudi Mtei, lakini pia utakuwepo wanawake. Sawa, usikose saa 3 kamili leo saa 3 kamili Jumanne, mambo yatakuwa yako namna hiyo. Sawa eh? Usikose kufuatilia. Exaudi Mtei yuko tayari pale, watakuwa wanajadili pamoja na wanawake kuhusu hiyo 50.